Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sawa, asante sana, asante sana msikilizaji, lakini vile vile ambao unaitazama kupitia TBC 1, najua show hii inaenda vile vile kupitia TBC 1. Anaitwa Talik, mtoto Talik wa Magomeni, Jovini, hao wote ni watoto, ni washikaji zangu. Walionana na mimi walifurahi sana, kwa hiyo nawapenda sana. Mwalimu Jafari Matango Kibaha Sekondari vile vile anasema wanatufuatilia na wananifuatilia sana. Asante sana na kila laheri, chapa kazi brother. Karibu sana, leo nina ugeni mzito kidogo hapo kutokea visiwani Zanzibar. Mara pili hii mwaka huu unapata watu kutoka Zanzibar walikuja hapa, jamaa fulani hivi tengeneza vipindi vya watoto kule Zanzibar. Kwa hiyo na wenyewe napata na baraka. Nipo na vijana hapa kutoka Zanzibar. Tunaangalia mishemishe za vijana wa Zanzibar katika kujikwamua kimaisha, lakini vile vile kuchagiza shughuli za maendeleo za sehemu hiyo ya Zanzibar. Kauli mbiu kubwa ni uchumi wa buluu kule visiwani Zanzibar. Vijana hawa wanatumia ile malighafi zilizopo Zanzibar kutengeneza spices na kujipatia kipato. Lakini kubwa zaidi wamefungua kama center hivi kufundisha vijana ambao wapo hapo tu mtaani. Mimi nisiwasemee mengi sana. Naitwa Mohamed Isiaka Mohamed. Mambo vipi brother?
Poa, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Nikajua utapiga barakashia, umenipigia kapelo fulani.
Kiujana zaidi.
Ama ubara umeshakuharibu wewe.
Hapana, hapana, kiujana zaidi.
Ukirudi Zanzibar watakuchapa unajua.
Hamna, kiujana zaidi tu.
Lakini vile vile yupo Mahmud Salum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mashallah, mambo? Uko vizuri?
Poa, vipi na wewe? Safi kabisa.
Hongereni sana kwa mishemishe ambazo mnazifanya.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Yes, nimeona kwenye mabanda yenu Sabasaba kule mkieleza kuhusiana na YOSIZ, ndio?
Ndio, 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 ndio.
Youth Spices Industry Zanzibar, ndio?
Ndio, ndio.
Ni center ambayo inafundisha vijana, ndio?
Ndio, ndio.
Mambo ya spices nini nini.
Spices, ndio.
Lakini kwa kifupi hem nielezee mwenyewe.
Sasa.
Na wewe ndio ukiwa mwenyekiti, ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Okay. Tuelezee kwa nini ulikuja na wazo hilo na ilikuwaje?
Kiukweli kwamba kwanza kwa jina naitwa Isaka Mohamed Amur, ni mjasiriamali na vile vile mwanaharakati ambaye anajihusisha kwenye masuala ya viungo Zanzibar. Wazo la kuanzisha YOSIZ lilikuja baina yetu mimi na Mahmuda na wenzetu watatu, kwa sababu tuko memba watatu ambao ni founder wa YOSIZ yenyewe. Ila kikubwa kwamba tumeangalia, tumejitathmini, tumeangalia kwamba Zanzibar wajasiriamali wingi wa viungo, unifahamu, wanakuwa ni watu wazima, sio vijana. Almost vijana wao wanakuwa ni kama ni waajiriwa, ila sio kama wao ni wamiliki wa zile shughuli ambazo ziko pale za viungo. Kwa hivyo sisi kama vijana tukaliangalia hilo na tukaona kwamba sisi ndio vijana na sisi ndio vijana ambao tunaweza tukafanya kitu kikasogea mbele. Wao ni wazee wetu, lakini ukiwaangalia na wao vile vile pengine wameanza shughuli hizi toka vijana. Kwa hivyo sisi tukaamua tufanye hivyo ili kwamba tuwaunganishe vijana wote wawe wanajishughulisha na viungo na pia waweze kuown brandi zao wao wenyewe kwa kupitia viungo, wasiishie kuwa waajiriwa, waishie kwamba vile vile wanamiliki yani product zao wao kama wao. Kwa hivyo tulikaa mimi na Mahmuda na wenzetu tukakaa tukaona tuanzishe YOSIZ iwe kama ni movement shanifahamu, ambayo itakayowahamasisha vijana kuwa wajasiriamali na vile vile kuwatengeneza vijana wengine wa Zanzibar kuwa wajasiriamali kwa kupitia viungo.
Safi sana. Kwa hiyo mna ofisi kabisa.
Ndio tunayo ofisi kabisa, ndio tunayo ofisi.
Ina muda gani ofisi yenu?
Ofisi yetu mpaka sasa ina mwezi mmoja, lakini mafanikio yetu tunaweza tukasema ni zaidi ya experience ya mwaka mmoja.
Okay. Na niliona mmepata changamoto hivi kwa makamu wa rais. Mbona amepiga ile kizungu ile?
Kweli kweli. Kweli kweli.
Itabidi mtafsiri na chini kwa sababu makamu wa rais alipoenda kufungua maonyesho ya Sabasaba alitembelea mabanda mbalimbali na pia akapita kwenye banda lenu pale.
Ndio, ndio kweli.
Akasema bwana, mbona pia uzungu mwingi inabidi uswazi nao uwepo pale, jina la chini, si ndio?
Kweli. Kweli kweli.
Hilo bila shaka itafanywa kazi.
Mimi naona tumeweka jina lile kwa sababu tunataka kwanza tuitangaze Spice duniani.
Aha.
Kwa hiyo nahisi tukiweka jina la Kiingereza ni rahisi kwa mtu yoyote duniani kuelewa.
Okay.
Yeah.
Lakini pia mtawajali.
Tutawajali.
Safi sana.
Ndio, ndio.
Mtu anajiungaje kwenye YOSIZ?
YOSIZ tunapokea watu wa rika zote, lakini kuna position ya mtu. Tunaowataka sana ni vijana, na vijana ambao tunawataka ni vijana hasa hasa ambao katika magroup tofauti, kwa mfano walemavu, waathirika, lakini pia tumelenga sasa hivi soon tutaanza na watu ambao wameathirika katika madawa ya kulevya, watu ambao wapo sober houses.
Aha.
Kwa hiyo kuna makundi ya vijana watajiunga free kama waathirika, watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya pamoja na walemavu. Lakini vijana ambao wa kawaida kama sisi, kuna fee charge ndogo sana, watajiunga, watajaza form, watakuwa part of us. Lakini pia kijana anaweza akaja kwenye taasisi yetu, lakini kama ana idea yake tunaweza tukamsaidia kwenda nayo. Kama hana idea tunaweza tukampa ideas. Wengine wanakuja washaanza, tunamsaidia kuendelea, lakini pia atakuwa sehemu ya YOSIZ.
Kwa hiyo mpo mmepata vijana ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi YOSIZ tuna memba kama 11 tukiwa na sisi wenyewe founder, kwa sababu tulibahatika kufanya training ya mwanzo kule Zanzibar, ambayo tunapenda kutoa shukrani zetu kwanza kwa SMIDA ambao ni wakala wa viwanda vidogo vidogo kule Zanzibar.
Okay.
Walitudhamini kutupa eneo la kufanyia kazi, unifahamu, yani kuwasomeshea wale wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi ambao tumewasomesha tayari washaanza kutengeneza product na wao washakuwa member, kwa sababu hatupendi kumsomesha mtu kitu halafu tukamwacha akaende mtaani. Kwa hivyo mtu akishakulipia training tayari tushamfundisha, tunataka sasa awe member ili sasa tumuoneshe network, tumuoneshe jinsi gani ya aweze kusimama, kwa sababu sio kama watu hawana idea, lakini watu Zanzibar wanakuwa wanashindwa kusimama na idea zao. Vipi waendeleze idea zao? Kwa hivyo sisi YOSIZ tumeendeleza idea yetu, na kama unavyojua Mahmud hapo anafanya cosmetic kwa kutumia yani spice viungo, mimi mwenyewe nafanya food process. Ila hii kazi tumeifanya kwa muda sasa hivi approximate miaka 4. Kwa hivyo sisi tumesimama na idea zetu.
Wewe unafanya nini binafsi? Umesema
Mimi nafanya food process kama vile pilau masala, spice tea, biriani, nafanya vyote natengeneza mimi mwenyewe.
unatengeneza hivyo viungo vyako. Na huyo bibi?
Mimi nafanya vipodozi vya asili kwa kutumia spices na maua vya asili kabisa, havina madhara hata kidogo.
Okay, vya asili. Havina madhara hivi. Sasa nje ya shughuli zenu mkikutana, hiyo kutakuwa na nguvu kubwa hapo, ama kila mtu ata peke yake, ama mlishavunja kila mtu shughuli zake, sio tuunganishe pamoja?
Hapana, hatujavunja. Sote kila mtu ana biashara yake na tunashirikiana. Naweza kusema we have a very good chemistry. Kwa hiyo tunashirikiana sio kwenye kazi tu, lakini kwa vitu vingine pia tunashirikiana.
For sure.
Kwa hiyo kila mtu bado ana brand yake, mimi na yangu na yeye na yake. Kwa mfano kama mimi nafanya vipodozi, yeye anafanya food processing. Inatokea siku tunaamua kufanya training, leo bwana, leo zamu yangu leo. Leo nafundisha watu kutengeneza perfume kwa kutumia maua. Mimi kama mimi, lakini kwa nguvu ya YOSIZ. Kwa sababu siwezi kufanya peke yangu as a training, ku organize location, ku organize nini, tunafanya under YOSIZ. Bwana, leo tufundishe watu kutengeneza tea masala, anafanya yeye ndo mwalimu, lakini kwa nguvu yetu sote tunashirikiana.
Yeah.
Wazee Zanzibar wanasemaje vijana kama hivyo kupata mwamko na kunyanyua vijana wenzao, wamepokeaje hivi?
Kwanza tuanze na
Ukianza na mzee Salum mwenyewe na mzee Mohamed.
okay. Kiufupi kwamba kwenye wazee mimi naweza nikasema kwamba napaswa kumshukuru sana mamangu mzazi Zena Rashid, unifahamu, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na mama. Unifahamu sijui?
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mama.
Mimi ni mtoto wa mama kabisa, najivunia kusema hivyo kwa sababu kulelewa kwake yeye kumenifanya kuwa mtoto wa mama lakini mwenye maarifa mazuri. Unifahamu? Alafu unajua mtoto wa mama sio sifa mbaya.
Chris anaonekana vizuri ile kepi. Mtoto wa mama anaonekana vizuri.
Unifahamu?
Pandisha hivi kidogo. Au vua kabisa, okay? Weka tu kidogo. Yes.
Unifahamu?
Tupo na vijana hapa, eh?
Kwa hivyo sasa unakuta kwamba mimi mamangu kaanza kunisupport toka naanza kufanya hichi kitu. Unifahamu? Kwa hivyo hata huku nakuja saba saba hivi mpaka leo nina support ya mamangu mzazi. Kwa hivyo sisi vijana, alafu kiangalia hatuna sponsor, mamu na mimi ndo sponsor wenyewe. Kwa hivyo sio rahisi kuja saba saba ku manage cost zote. Kwa hivyo mpaka leo hii tuko chini ya wazee wetu kwamba wana support nini tunafanya na wanatusaidia kifinancial na kimawazo na kiblessing vile vile.
Sawa sawa.
Bila baraka za mamangu nahisi huwezi kufika hapa nilipo. Hata hapa TBC nisingefika.
Mamu nao mashosti wenzako wanasemaje? Wale ambao wanakakaa tu pengine wako home tu, sawa, wengine wapo pengine ndani ya ndoa lakini hawajishughulishi na sehemu nyingine, na kuna wengine ambao labda wanategemea tu shule peke yake, hawajishughulishi nje na shughuli nyingine na kukosa pengine ajira, wakilalamikia tu hali ilivyo.
Sasa hivi na nimeona kwamba sisi YOSIZ kama YOSIZ ama YOSIZ Mamu na Damsha tumekuwa inspiration kwa vijana wengine. Tuna inspire.
Damsha?
Yeah.
Damsha Spice, my brand.
Brand yake.
Brand yako inaitwa
Yeah.
Damsha Spice, yes.
Damsha Spice. Okay, sawa sawa.
So tumekuwa tuna inspire vijana wengine katika maisha. Mimi pia bado ni mwanafunzi nasoma.
Okay.
Kwa hiyo Nasoma Zanzibar School of Health, nasoma afya, clinical medicine.
Unasoma wapi? Aha.
Yeah. Kwa hiyo tuna bado
Okay. Kwa hiyo bidhaa zinathibitishwa pale, ina maana
yeah.
Kabisa.
afya.
Yani huyu dada, yani kiufupi, yani tumefanya Sabasaba, watu wengi wamekuwa so excited na bidhaa zake, lakini hawajui kwa nini. Ila mimi najua kwa sababu gani, kwa sababu mwenyewe ni doctor, kwa hivyo anajua nini anatia.
Kinatoa kitu fresh.
Kinifahamu eh?
Ehe.
Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa inspired.
Okay.
Vijana wengi wanataka kujua jinsi ya kutengeneza bidhaa. Vijana wengi wanataka kuwa kama sisi. Though hatujafika that top, lakini vijana wengi wamekuwa inspired kufanya kitu kama tunachokifanya sisi.
Mm.
Kwa hiyo naona vijana wengi wameamka sasa hivi, hasa wanawake. Kwa sababu kama training yetu ya mwanzo tulioifanya, tumepata wanafunzi wote wanawake.
Mm. Ah.
Wote.
For sure.
Na wadogo sana, yani walioinuka ni wadogo sana kwenye miaka ya teen, 16, 17, 18.
Mm.
Sijapata kuanzia 25 kwenda juu. Wote nilopata ni wadogo wadogo. Kwa hiyo hiyo ndio point yetu, kupata vijana ambao bado wadogo, hawajapata zile stress bado za maisha.
Vipi, mbona wanaume mwitikio ni mchache au wanaona mambo ya viungo viungo, mambo ya kike kike nini?
Unajua changamoto ile sio changamoto kwa training yetu tuliyoanza mwanzo.
Ah. Ndio.
Tumeanza na training ya cosmetic.
Mm.
Chinifahamu, yani mapambo. Sana cosmetic kidogo tofauti na huku bara.
Mm.
Bara unaweza kumkuta mwanamume yuko saluni anasuka, anamsuka mtu, chinifahamu, anamsafisha mtu kucha, ila kule kwetu hayo mambo bado sana.
Mm. Kucha nini? Ngumu.
Sijui, yani hayo mambo bado sana. Sio kama hakuna mtu ambaye anaisuka, lakini ni mbara vile vile, ni ndugu yetu.
Yes, kwa hiyo Hamza mwenyewe Zanzibar, Hamza unasafisha kucha, unamsuka mtu.
Hiyo ngumu, ngumu.
Hayo mambo gani tena hayo? Lakini baadaye nafikiri watu wataelewa kazi hizi.
Kwa hivyo wataelewa kwa sababu
Kwa sababu ngoja, pamoja na hayo nyinyi wenyewe pia ni wapishi wazuri. Na huku wapishi wengi wanatokea Zanzibar, wanaume, umeona?
sana Zanzibar for sure, kweli ndio.
Kwa hiyo hiyo imekuwa haina shida.
Ndio, kwenye upishi haina shida, chanifahamu eh?
Mm.
Lakini unajua kwenye cosmetic kidogo mwanamume kwenda kufanya kile kitu kwa Zanzibar, na hisi toka asili za wazee wetu sio ngumu kuruhusiwa kufanya hivyo.
Mm.
Tukianzia na wazee wetu, poto kijana atoke aseme mama nataka nikamsuke mtu saluni, hawezi kupata hiyo ruhusa kwa kule nyumbani. Kwa hiyo tumeanza na cosmetic mafunzo, ndio maana tumepata namba ya wanawake, hatukupata namba ya wanaume.
Mm.
Shanifahamu, na tulijua kwa sababu gani, ila tunapokea hata mwanamume anaweza akajifunza cosmetic na isiwe lolote, ile ni kazi na ile ni taaluma, na taaluma haina jenda. Shanifahamu?
Ngoja malizia ushanifahamu. Ah, ndio nilikuwa nasubiri ushanifahamu.
Shanifahamu?
Napenda kukusikiliza hiyo ushanifahamu. Mimi sound. Simaona mtazamaji, sound fulani
Yeah.
Shanifahamu?
ushanifahamu. Na huo ndio Zanzibar. Safi sana hiyo.
Kwa hivyo kama unakuta kwamba tutafikia kutawashawishi, kwa sababu hiyo ni kazi. Shanifahamu, nayo ni kazi kama kazi nyingine.
Okay.
Kwa hivyo hii training ya mwanzo tumechukua wanawake wengi kwa sababu inawahusu wao 99%. Na ndio maana tumewapata vile vile wanawake.
Hem, niambie mamlaka zile ambazo zinasimamia uanzishwaji wa vitu kama hivyo zimewasaidia kiasi gani? Serikali ya Zanzibar imewasaidia kiasi gani?
Tukilizungumza kwanza in general, shinifahamu, miongoni mwa changamoto ambayo tuko nayo kule nyumbani hiyo imo, shinifahamu, kwa sababu tuna mamlaka zetu, kuna ZFDA, kuna ZBS,
Yes. Mm. Mm. Mm.
ZBS, yeah.
shinifahamu.
ZBS.
Sasa kiufupi bado nahisi kwenye ZFDA kidogo kupo vizuri.
Mm.
Kwenye ZFDA kidogo wako rahisi sana kukurahisisha kupata hizo vitu ama vielelezo, kwa sababu tumeshaenda kote huko.
Mm. Okay.
Tumeshaenda ZFDA, washatuambia, washatupa bless zao, shinifahamu. Kwenye ZBS nahisi
Mm. Ambao wanathibitisha ubora.
ubora nahisi kidogo toka mwaka jana kidogo ni changamoto, kwa sababu kuna vigezo tufikie, na kama anavyokwambia sisi bado ni wachanga.
Mm. Okay.
Kwa hivyo tukisubiri tusifanye kitu mpaka tufikie hivyo vigezo, kwa sisi itakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hivyo tunafanya, halafu wao wakiona kama wanaweza kutupa vigezo, watakuja kutusaidia kutupa vigezo.
Mm.
Lakini kwa kusema tuwe perfect kama wanavyotaka wao, kwa sasa kwa sisi ni changamoto, kwa sababu inahitaji mtu uwe na hall, wanakupa mpaka ramani, vipi shape kampuni yako iwe hivi.
Mm. Hall.
Yaani unajua chuo kikae ngumu, kwa mfano kwa cosmetic huwezi kufanya kitu hapo kwa hapo alafu akakupa ile uthibitisho.
Huwezi kuwa na kijiofisi kidogo tu. Mm.
Watakupa ile ramani yao, hata ukitaka kujenga ofisi yao wanakushauri uende kwao kwanza.
Wakupe ramani.
ZFDA wakufahamishe kwamba wewe ofisi yako hii choo weka hapa, pa kufanya package weke hapa, umenifahamu?
Da. Mm.
Kwa hivyo sisi ndio kwanza tunaanza, ila tutafikia huko.
Baadaye.
Tutafikia huko bila wasiwasi wote ile.
Lakini nafikiri hili nalo liangaliwe, wasaidie kidogo.
Yeah.
Sana, ndio.
Sometimes kama watu wana nia wasaidie ile nia, si lazima iwe huko.
Sana. Ndio, ndio.
Unaanza kidogo kidogo, si ndio viwanda vidogo?
Sasa ndio, ndio.
Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Biashara ya cosmetic ikoje? Hiyo bidhaa yako hiyo, achana na hizi ambazo zinatumika nyinginezo, hizo za kiasili zikoje?
Yeah.
Na uasili wake ni nini? Unatumia mwani ama unatumia nini wewe?
Mimi bidhaa zangu natumia spice, mafuta pamoja na maua.
Okay.
Kwa hiyo sana mafuta ambayo tunapata Zanzibar ni mafuta ya nazi. Kwa hiyo tunatengeneza mafuta ya nazi, tunatumia spices za aina zote, mdalasini, zile iliki, lakini pia tunatumia maua kama sumini, huku mnaita yasmin. Tunatumia, kuna maua yanaitwa langilangi, kuna maua rose, mawardi, kuna ili ua langilangi ili ua linapatikana Zanzibar, lakini ukiuliza the most expensive perfume duniani inatengenezwa kwa ua la langilangi.
Na wewe unatengeneza?
Na mimi natengeneza, lakini mimi I don't sell that expensive.
Ndio nataka niulize hiyo gharama yake sasa, nani atanunua hiyo?
Tunaanza Zanzibar, tunaanza kutengeneza. Kwa hiyo ni manukato mazuri, lakini kwenye upande wa vipodozi kama sabuni na vitu vingine na lotions, watu wana mwamko sana, lakini wateja wangu wengi nawapata kutoka huku bara, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam.
Okay.
Watu wana mwamko wa kutumia vitu vya asili zaidi.
Bana, hii imependeza sana.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye mtajisifu na nyinyi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikifikia lengo lake la uchumi fulani hivi, na nyinyi mtakuwa mmepush.
Yeah. Part of, yeah.
Ndio, kwa sababu unajua lengo kubwa na vile vile YOSIZ tuna lengo ya jitihada zipo Zanzibar kuitangaza kama ni Zanzibar ya viungo, na inafanywa miaka mingi, shinifahamu. Ila sisi kama vijana tunataka tuwe part ya hicho kitu, tuingie katika serikali ya Zanzibar sasa, na sisi YOSIZ tuitangaze Zanzibar, tuendelee kuitangaza Zanzibar, tuendelee kuweka nguvu yetu Zanzibar kwamba hii ni nisema kama ni nchi ya viungo. Kwa hivyo YOSIZ tuna ndoto hiyo vile vile kufanya kazi na serikali
Yes. Tusambaze viungo duniani. Wajue vinapatikana wapi, malighafi zinapatikana Zanzibar.
Duniani zinapatikana Zanzibar.
Na hiyo itasababisha hadi vile vile watu kuja kuvifuata malighafi.
Yeah.
Kidogo kidogo sisi hapa mwanzo tulifanya Spice Tour, tushafanya Spice Tour Zanzibar.
Okay.
Tulichukua tukatembeza watu kwenye mashamba ya viungo.
Hiyo nimeona hiyo Spice Tour tena, nilikuwa nataka niulize bwana, hapa mlikuwa mnaenda wapi? Mbona kama mlikuwa mnaenda maporini hivi?
Ndio.
Imekuwaje tena?
Ndio. Sasa tunafanya hiyo
Chris, ile picha umeuza nini Chris? Ile picha iko wapi bwana Chris bwana?
Ndio.
Tafuta bwana ile picha bwana.
Kwa hivyo tunafanya hiyo Spice Tour ili kuonyesha watu wageni ama sio wageni hata kwa sababu pale haswa ndio hiyo kabisa.
Hii hapa hii. Mko hapa mko mmeenda kwenye shamba gani?
Hapo kuna shamba lipo Kizimbani hilo la spice la viungo, ambapo kwenye shamba hilo sasa tunaenda kumuonyesha mtu asijue mdalasini katika kula tu, lakini aanze kujua mdalasini toka mti wenyewe, toka mmea wenyewe. Asijue manjano katika kutengeza sabuni tu, aanze kujua manjano toka mti wenyewe, anajua matumizi mingi ya manjano.
Safi.
Kwa hivyo tunafanya hii ni programu endelevu. Tumeanza watu wa nyumbani Zanzibar na tutaendelea, sababu pale pale Zanzibar yenyewe kuna watu wengi hawajui kuhusu hivyo vitu vile vile.
Okay.
Kwa hivyo tunachukua lakini watu tofauti, hata hapo huku ndugu zetu bara tutaka tu organize tuende nao nje ya nchi kabisa kabisa kabisa,
Na bara si ndugu zenu? Mna ndugu zenu. Undugu si upo? Wa damu kabisa.
Ndugu wa damu kabisa.
wadamu kabisa, ndio. Kwa hivyo hizi ni programu ambazo tunakuja kuzifanya kwa ajili ya kuitangaza vile vile Zanzibar, sio kwenye product lakini pia vile vile kwenye mimea, utalii vile vile.
Utalii.
Safi sana. Vipi kuhusiana na wanafunzi wa nje, kwa sababu Zanzibar wapo wageni wengi sana kutoka nje wanakuja kufanya utalii.
Ndio.
Ndio.
Mnaonaje mkiwashawishi wajiunge na YOSIZ, mwafundishe, alafu pengine wao wakirudi kwao watakuwa wameimisi ile chai ya Zanzibar. Watakachofanya ni kununua malighafi alafu wenyewe kutengeneza. Hilo mmelifikiriaje hilo?
Kwenye YOSIZ kuna program nyingi, sio tu kuwafundisha watu, lakini kuna marketing, kuna utalii. Tunafundisha vijana wa Tanzania kutengeneza product. Lakini lengo letu sio kumfundisha mgeni kutengeneza product. Sisi tunamfanyia marketing mgeni aje anunue product Zanzibar. Sisi tunamfundisha Mtanzania ama Mzanzibari atengeneze tea masala ili yeye amuuzie yule mgeni.
Auze. Hiyo safi.
Sasa kusema unamfundisha mgeni hata kuja tena kununua.
Sasa hapo mtakuwa mnauza malighafi tu.
Ndio.
Tunataka production itoke kwetu. Unaona kama kuna kitu, kuna karafuu Zanzibar, kuna karafuu nyingi sana. Lakini ikishauzwa nje wanaifanya package tu, alafu wanaandika made in India, made in England, alafu inarudi tena huku huku
Alafu inarudi tena. Kwa hiyo itakatuonyesha kwamba sisi wenyewe pia tuko vizuri.
kwenye production.
Ndio.
Bana, mambo ya uchumi wa buluu Zanzibar, vijana wameamka sana. Mimi nikajua watu wako barazani wanakunywa kahawa tu nini, Kumbe sasa hivi vijana wameamka sana Zanzibar.
Sana sana. Hapana. Kweli, kweli kabisa, kikweli tumeamka sana.
Safi sana, hiyo nimependa. Na huyu ni waziri nafikiri
Yeah.
Ndio waziri wa biashara, ndio wa Zanzibar.
wa biashara. Alikuja kusupport, alikuja kununua ama kwenye tukio gani?
Hapo alikuja Ulikuwa kuna maonesho pia Zanzibar. Kwa hiyo alikuja kuangalia, alikuja kutoa ushauri, pia aliondoka na bidhaa.
Okay.
Yeah.
Akanunua ama mmempa zawadi?
Alinunua.
Lakini hela si alizidisha kidogo. Yes, Doni.
Akanunua kawaida kama wanavyonunua watu wengine.
Waziri vipi bwana, vijana watakiwa ununue bei mara mbili upande hapo.
Na pia kama yeye asinge insist pia tungempa hata bure tu.
Yeah.
Mgempa eh.
Lakini yeye mwenyewe ndo kaamua kutuchangia vijana.
Safi sana eh.
Ndio.
Moja kati ya bidhaa zenu hizi eh?
Ndio kabisa.
Ndio.
Mmetengeneza nyinyi wenyewe.
Ndio.
Kabisa.
Haya ni mafuta ya nini?
Massage.
Ambayo yanasaidia nini sasa?
Hayo sasa, kama umepata maumivu, pengine kwa wale watu ambao wanacheza mpira, umetokea umepata maumivu ya misuli, wachezaji wengi sana,
Yeah. Na Zanzibar wachezaji wengi wanatoka huko.
Sana sana sana.
hiyo unachua. Lakini kama kichwa kinauma, kama mimi na matatizo naumwa sana na kichwa, pengine nimefanya sana kazi, unapaka tu kwenye paji la uso bila kuchua, kwa sababu wenyewe hayako that sensitive ya kuathiri macho ama nini.
Okay.
Yeah.
Chris, umepata picha fresh? Eh? Au kichwa kinakuuma hapa? Hii unapaka tu.
Napaka tu.
Hiyo.
Tukitoka hapa tutampa paki tuseme tumemchukulia.
Amemchukulia naye.
Yeah.
Safi Chris. Na hapa ndo kwenye mafunzo hapo shehe.
Tumemchukulia ndio. Kabisa.
Shehe ubwabwa tunaita.
Ndio. Hiyo ilikuwa ni university tour. Hapo tuko chuoni, tumeenda kuwahamasisha vijana wa vyuoni juu ya YOSIZ na juu ya kuthamini viungo na kutengeneza product juu ya kutumia viungo.
Ehe.
Lengo letu kubwa hasa ni kupata numbers ya wanavyuo, kwa sababu tunafahamu mchango wao uko wapi kama vijana, kwa sababu tunafahamu kama viongozi wengi wa nchi wanatokea kwenye vyuo.
Okay.
Chinifahamu sio mtaani, ingawa hata mtaani tupo vijana ambao tuna uwezo wa kuongoza kitu, chinifahamu, lakini sasa kwa misingi ya nchi tumeangalia vijana wengi ambao wanaongoza nchi yetu ni vijana kutoka vyuo.
Yes.
Kwa hivyo
Kwa sababu umewekwa mstari huo.
tayari ushaekwa hivyo he.
Yes.
Kwa hivyo sasa tumetaka tupate members chuo kwa kutegemea kwamba pengine after 2 years 3 years huenda akawa waziri ni YOSIZ. Tunifahamu, lakini yes,
Okay. Kwa hiyo mnachofanya ni kusambaza sumu.
kabisa kabisa yani. Kwa hivyo sasa tukisha kumpata pengine waziri wa YOSIZ, waziri pengine wa biashara baadaye, lakini ni member wa YOSIZ, maana yake pesa tutakuwa kuna urahisi mkubwa sana kufikisha malengo yetu, kwa sababu lengo sio vijana, lengo ni Zanzibar nzima.
Nyinyi bwana yeye. Okay.
Tunifahamu, kwa sababu tunaamini kwamba tunayo energy ya kuibeba Zanzibar kwenye viungo.
Nyie mpo Unguja, mko Pemba?
Tupo Unguja.
Vipi watu vijana wa Pemba mnawashawishi vipi na kujiunga?
Sisi tupo Zanzibar lakini mimi ni Mpemba.
Okay.
Safi sana. Kwa hiyo pia zipo program za kwenda, kwa sababu tangu tumeanza ni mwezi wa kwanza unaingia mwezi wa pili. Kwa hiyo tunazo program za kwenda Pemba kuhamasisha, kwa sababu Pemba ndio kisiwa cha karafuu chenyewe kuliko Unguja.
Kabisa
Kwa hiyo zipo program za kwenda Pemba kuhamasisha vijana kufanya tour pia na Pemba.
Na vijana wa bara nao wanaruhusiwa?
sana.
Tunapokea, tushaanza kupokea.
Na tushaanza kupokea hapa hapa Sabasaba, tunashukuru Mungu tumefanikiwa.
Okay.
Tushapokea vijana wengi.
Hiyo imekaa vizuri sana. Mnapatikana vipi kwa mitandao yenu ya kijamii mtu akishawishika hivi?
Unaweza kutupata kwenye Instagram yetu yosis.zanzibar. Pia unaweza kutupata kupitia namba zetu za simu 0778 92 51 57.
0692 31 90 52.
Hebu rudia.
0778 92 51 57.
0692 31 90 52. Ili kwamba tunawahitaji sana watu wa huku.
Sawa sawa. Na Instagram ni Yosis nini nimesema?
Tunawahitaji sana. Yosis Zanzibar.
Yosis.zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo shughuli zote zinakuwepo hapo na watu, matukio yote yanaonekana humo.
Ndio. Kabisa kabisa yani.
Bwana, vijana hao kutoka Zanzibar, Mamu pamoja na Isihaka, eh?
Yes. Samani kidogo, vile vile tulikuwa tunapenda kwanza kutoa pole kwa wajasiriamali wafanya biashara wenzetu wa soko la Kariakoo ambao wamepata majanga.
Yes, ni kweli.
Sisi tunahisi nini kimwakuta wao, kwa sababu sisi wenyewe ni wafanyabiashara na tuna feel mfanyabiashara kupotelewa na mali yake bila mwenyewe kuplan mali, pengine kai target mali hii itaendesha biashara mwaka mzima mpaka miaka miwili, halafu leo hii anaamka analala na mkasuba na kuteli mali haipo.
Na fili. Kabisa.
Kwa hivyo sisi kama YOSIZ tunapenda kuwapa pole na vile vile tunaomba serikali waangalie kwa jicho la mbali sana.
Kabisa.
Hawa ni waathirika, tena waathirika wa kimaendeleo.
Umeona hiyo salamu za pole kutoka Yosis Zanzibar kwa watu wa Kariakoo pale. Hata sisi wenyewe vile vile tunawapa pole, ni changamoto kubwa sana. Ikitokea changamoto hiyo, mnafanyaje nyinyi?
Kwanza sisi
Mmeamka pale ofisi ya Buioni, pengine babu fulani hivi amefanya yake, inakuwaje?
unajua siku hizi kuna Teknolojia imekuwa, unajua.
Lakini nyinyi mnajiunga na mambo ya mabima nini nini?
Yeah, ndo nataka nifike huko.
Yeah.
Okay.
Teknolojia imekuwa, kuna bima, kuna kuhifadhi vitu, kuhifadhi pesa benki, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi lazima ikitokea kitu kama hicho tutaingia hasara kwa pande fulani, lakini nahisi sio sisi tu, watu wote ambao wafanya biashara waamke kutumia sana teknolojia, kwa sababu kitu kikifanya kwa teknolojia hakipotei rahisi, sio rahisi kupotea. Yeah.
Mtu anaweza kafikiri ni mambo rahisi tu, mnakusanyana kwenda pamoja kuanza kitu inakuwa hivyo.
Haikuwa rahisi.
Changamoto zipi mmekutana nazo?
Changamoto kwa mfano kama mimi naweza nikataka kuanzisha kitu kama YOSIZ, lakini kumpata mtu mwenye moyo kama Waitaka, kumpata mtu mwenye moyo kama wangu mimi kushirikiana kufanya hicho kitu sio rahisi. Kwa hiyo kitu ambacho nakiheshimu baina yetu sisi kama YOSIZ ni ile chemistry ambayo tupo nayo.
Chemistry. Kweli kabisa.
Tuko, yani tunafanya kazi kwa umoja sana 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 sana.
Kwa hiyo mpo pamoja
Sana tumebebana,
Sana.
na mnatamani hata wanachama wawe pamoja.
tunafahamu.
Sasa baadaye watakuwa wengi, kila mtu atakuwa na mawazo yake, mta control vipi? Sawa.
Unajua kila kitu kinaanza na root, mzizi. Chanifahamu? Kwa mfano tumefanya training, lakini wale tuliowachukua pale kufanya yale mafunzo wanatuona sisi tuko, yani Mahmuda hajamuita mtu hata mmoja pembeni akamfahamisha kitu.
Mko pamoja.
Tukitaka kuzungumza kitu tunaitana kwa pamoja na tunawaambia kwa pamoja. Kwa hivyo wameona vipi tunashikamana.
Yes.
Kwa sababu kama kwa mfano Mahmuda ndo alianza trainee cosmetic, angenitenga mimi kwa mfano, akawa anazungumza na wanafunzi peke yake, wale wanafunzi wangeona hawa vipi hawa.
Ndio.
Lakini kila kitu licha kwamba yeye anajua, lakini kila kitu kwa tunafanya kwa pamoja. Lakini sasa sisi tunategemea kwamba memba hata wawe 100 wataenda katika misingi yetu sisi, kwa sababu sisi hatujigawi, tunashikamana na wao biiznillah insha Allah watashikamana na mpaka tutafikia malengo yetu.
Inshallah, inshallah. Dua fulani pia zinapigwa zinasindikiza maongezi.
Muhimu.
Na nafikiri mtafanikiwa sana mbeleni mkiendelea
Inshallah.
Inshallah.
kufanya vizuri hivyo na kuendelea kushikamana.
Tunaamini.
Ungependa kuambia kitu serikali ama wenyewe mtakutana nao mbele kwa mbele kwenye kodi huko?
Serikali sasa hivi, serikali ya Zanzibar tunaona inayo mwamko kwa vijana sasa katika kuwasaidia vijana. Kwanza, kitu cha kwanza ningependa kuwashukuru sana SMIDA, kati ya watu ambao wametushika sana mkono na walipotuona tu.
Ndio.
Smida ndo nani tena bibi ye?
SMIDA ni taasisi inayoshughulikia viwanda vidogo vidogo,
Ndio vidogo ya kazi, ndio.
Aha, okay.
wajasiriamali wadogo wadogo, ni kama SIDO kwa huku bara.
Sido, okay.
Yeah.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tungependa kuwashukuru sana walipotuona tu, yani wametupokea na wametubeba vizuri kama watoto wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana, though kwa watu wengine tulipojaribu kwa approach taasisi nyingine ilikuwa kidogo changamoto,
Waliko ndio.
Kwa ngumu hivi.
Changamoto.
lakini mimi naamini ni kwamba binadamu siku zote fanya aone. Kwa hiyo naamini serikali ya Zanzibar itatuona zaidi, na ningependa kuishauri serikali ya Zanzibar izidi kuwashika mkono vijana, kwa sababu kijana ndo ana creativity.
Ndio. Ndio.
Kama alivyosema mwenzangu Isaka, wafanya biashara wa spice wingi sasa hivi ni watu wazima, aged. Mtu mzima kwa mfano, ukienda kununua masala anayouza Isaka na masala anayouza baba mtu mzima ni tofauti kwenye package, tofauti kwenye marketing, tofauti na mtu anayemuuzia. Baba yeye atauza amuuzie mtu akapeleke pesa nyumbani, lakini Isaka atauza ainvest afanye kitu kingine better than that. Baba atamuuzia mtu wa kawaida, lakini Isaka atataka amuuzie mgeni.
For sure.
Kwa hiyo serikali izidi kuinvest kwenye vijana, kwa sababu creativity zote zipo kwa vijana.
Sawa sawa.
Halafu kitu chingine vile vile tukutana na serikali tunakuja na media za nyumbani Zanzibar, na tungependa kutoa ushauri kwao. Kikweli TBC wametuona Sabasaba, ila wameuona kwamba hawa vijana wana focus na kitu gani.
Yeah.
Ushanifahamu eh? Si walaumu, lakini tunapenda kufahamu kwamba wanapoona kuna vijana wanataka kufanya kitu na wao ndo media za nyumbani. Kwa hivyo wa support.
Wa support. Okay.
Yani watoe support kwa sababu tuna nia nzuri na nchi yetu, tuna nia nzuri na vijana wenzetu.
Baadaye nafikiri mtakuwa mnajisifu hivi vijana mnaowatoa wakifanikiwa.
Tutakuwa tunashukuru.
Na nyinyi wenyewe pia baadaye si mnategemea mambo yawe mazuri?
Yeah.
For sure.
Yes.
Kwa kweli.
Mmeanza na t-shirt hizo eh?
Ndio, hiyo hizi fulana zetu ndio.
Yes. Baadaye mtakula t-shirt fulani kali hivi.
Kali sana mpaka suti.
Sana kweli. Mpaka suti yani. Mpaka tai itakuwa ina Yosi.
Basi mimi niwashukuru sana, niwatakie safari njema kurudi Zanzibar.
Asante,
Asante sana.
Maji yasiyo na mawimbi makubwa.
asante.
Tena mawimbi.
Tushazoea.
Nipe tano basi.
Ndio.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.